Vya elektroniki wamechukua desktop, wamechukua vifaa binafsi kuna hawajavipata kwa sababu hata mimi nisingeweza kuwawekea kama walivyotaka, lakini wamefanikiwa kuchukua vile vilivyokuwa vikitumika moja kwa moja kwa ajili ya shughuli za ofisi pamoja na printers, printers pamoja na TVs na vitu vingine hivyo vya kielektronic.
Pole. Ni
Kwa hiyo lakini vile ambavyo moja kwa moja vilikuwa vinatumika kwenye ofisi, sasa sijui walikuwa wakitafuta nini, sijui, lakini mimi namwachia Mungu na tumesharipoti polisi. Kwa hiyo wamesema wako wanalifuatilia, wanalichunguza, lakini hali ndio hiyo. Tunakubali yote kwamba ni changamoto zinajitokeza, hatuwezi kuepuka. Tuko watu wa aina mbalimbali, wengine wanasubiri ufanye kazi, mwingine anafikiri kukata miguu, mwingine anafikiri, siwezi kujua ni kitu gani, lakini mimi naona ni kitendo cha kihalifu kilichofanyika dhidi ya ofisi yangu, na kikubwa mi namwachia Mungu, najua yeye ndo anajua namna sahihi ya kunilipizia hichi kilichotokea.
Amina, amina.
Lakini asante. Kuja kwenye tathmini ya maandamano, mi kweli nili toka Mbeya nikafika na nilimuona shangazi, tulikutana, najua yeye anawezekana hakunigundua, ila nilikutana na nilimsalimia. Kwa kweli I was so impressed, she was so strong, licha umbali wa kilomita 30 na ile spirit niliyoiona kwa shangazi ananilea nke, nilikuwa namuona kama anatamani wamuongezee zingine 10 hivi. Yeah, so she was very strong.
Sawa.
Niliona wazee pale walikuwepo kama akina Baba Boni kutoka Arusha. Niliona watu kutoka mbali, niliona watu kutoka Arusha, niliona watu kutoka Dodoma, na kwa kweli it was thrilling, yani kitu ambacho msisikilize hizi propaganda, kwa sababu kama nilisema siku moja kwamba siku hizi upumbavu umekuwa hekima na hekima imekuwa upumbavu. Msikatishwe tamaa na kebei. Kazi iliyofanyika, ujumbe uliotumwa ni ujumbe mkubwa sana. Mimi nilichogundua ni kwamba wanatugawa kwa sababu ghafla, shangazi nasikika
Ndio, nasikika, usio na shaka.
ya nilichogundua shangazi, wanatugawa kwa sababu ghafla mimi nilianza kupokea simu za kunielekeza kwamba tunatakiwa tuanze kuchapisha kwa nguvu na kuzungusha habari kupinga uhalali wa maandamano ya Chadema kwa sababu Chadema hawako active kwenye kutuunga mkono kwenye swala la iga. Nilimuuliza huyo mjinga swali moja tu, kwa sababu najua alikuwa na nafasi ya kufanya maamuzi. Nikamuuliza kama Chadema walitupinga, nyie mlitupa kibali? Nikamwambia it's so stupid, na nikamwambia niambie agenda ya Chadema ni ipi katika hizo agenda zilizopangwa hapa. Agenda ya Chadema ambayo inapeleka sufuria, jiko, stovu, vitunguu, nyanya na nyama chumbani kwa wanachadema ni ipi? Zile ni ajenda za kitaifa. Siku zote tumelalamika kwamba vyama vya siasa havitake the lead. Watu wametoka wana take the lead. Wewe umekalisha makalio chini utikisiki, unafikiri hao watu hawana akili?